TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Mtihani natoka sirejei mpaka hivi leo sina hata aya moja. Juzu la ama utaniuzisha. No, saa ya shida wanasemaga kweli, lakini sasa kwa ya shida alikwenda wapi ule? Mimi nilipanda ndege, nimekaa mbele ya vigogo. Wewe ulikaa mbele ya kigogo, hauwezi kuswalisha hata dakika 5 usiku. Sunna ya Mtume ni mtu kulala na Qur'ani usiku aswali nayo. Wa minal layl fatahajjad bihi nafilatan lak, na usiku jiondolee usingizi kwa kuswali sunna. Kana yakumu minal layl, kana yakumu rasulu minal layl hatta tatafattara qadamahu, alikuwa Mtume anasoma usiku mpaka miguu ya Mtume inapasuka. Kisomo gani hicho? Anasoma Al-Baqara, anamaliza rakaa moja, anasoma An-Nisa, anarudia Ali Imran, akirukuu anarukuu raka kiasi ya kusoma hizo sura tatu. Mpaka Bibi Aisha anamwambia, vipi unajitaabisha hivi na wewe Mungu amesha kusamehe dhambi yako aliyotangulia na madhambi yajayo. Anasema sasa kama Mungu amenisamehe ni si muda mwenye kushukuru. Waone Waislamu leo akizaa anawalika watu wa kazini kwao, wafanyakazi na yeye, anawauzia mapombe, anaweka rekodi ya muziki, anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumwasi. Namna gani leo? Leo tumefurahi furahi, tumecheza, watu wamecheza, wamekula, alhamdulillah, na marafiki wamekunywa. Mbona pombe kwa sema yeye sio Waislamu? Wao kwao pombe sio haramu. Muislamu anazaa mtoto, ukiona hakika yake utatapika. Kuna watu hakika zao utatapika. Waislamu wako kule kusale yake kuma hema ya SRL wanataga vivunde. Makafiri wako msale kule nyumba kubwa, mafote na magilasi na mapombe. Tutapona balaa ya Mungu. Mungu atobadili hali mpaka tumbadilikie. Siku amesha nani? Mwingine akuta kunjia ingine, zamu yake kesho ananiwinda. Wakaniongezea mpaka kule kukazi, nikategemewa, nikapewa ukubwa wa maduati wa Rwanda, Kongo, Burundi, nikawa mimi peke yangu. Wameandika Kongo, Rwanda, Burundi na Tanzania. Mpaka wale tulikuwa na Waarabu wale wa doktora wanatoka Lajna Muslim imeendelea, ina biro 1000 ulimwenguni, nchi 1000 ulimwenguni, pana waduati wake. Wana miradi ya ajabu, wamejenga misikiti Rwanda ajabu. Ama huyo ananipa dola 50, naambia mwingine kimwambia kama bwana nisamee nimechoka, sema Sheikh utaongeza kwa sauti ndogo ndogo, ananiongezea 100, zinakuwa 150. Mwingine kesho ananipa 70. Kumaliza semina hivi sabuni yangu na mshahara, narudi niko vizuri. Nilikuwa sirudi sina karibu dola 1200. Ndio pale nilinunua kile kiwanja kule Kanyosha. Nikinunua zamani kile kiwanja kutaka kujenga wakati ndio ile wakati ule fujo wa 72. Nilikuwa nishanunua kile kiwanja. Fitna duniani. Leo kuna mtu yuko na kigombeti ni kiwanja chake. Afana makaratasi. Bala. Kiwanja nilipata kwa jasho yangu Sheikh. Tena jasho ya halali. Naswalisha usiku kufuliliza. Kama ningekuwa safari hivi nishakuwa hivi, labda ningekufa. Pale nilikuwa ningaliki. Pana mchezo Sheikh.
Sasa hii ni sura na kuelezeni. Unakutana mtu yuko darasani, anatoka darasa msikitini Burundi, chunguzeni hayo na hifadhi majina. Shekhe, namna gani kuwa Shia? Aseme ndugu zetu, kuna watu wengine sijui wanavitoa wapi, wanawakufurisha jamaa tulikuwa nao Maka. Unasikia dalili ya Sheikh, fa in tanaza'tum fi shay'in faruddu ila Maka. Haya ameyatoa wapi Sheikh? Ni Waislamu wanahiji. Mungu mwenyewe alisema watakuweko, akamtahadharisha mtume hawajatokea, na mtume akatahadharisha kama watatokea watu makundi, alafu ningekuwa eko ningewapiga vita kama vile kaumu Ad. Mtume akaja Myahudi akabaki wakampa mapesa, akaenda kule kumashambani kule Warabuni kule kumakaria, watu wanawapa sukari, chumvi, miaka 10 wakaslimu kama watu 7, akasema wakartadi watu 7, akasema Uislamu ni wagumu kutoka katika Uislamu. Ikahakikika hadithi ya Mtume, inna shaitana qad yaisa an ya'budu almusallina fi jazirati al-arab, shaitani ameshakata tamaa wa muabudu katika miji ile ya Kiarabu, miji ya kandoni mwa bahari ile ya Kiarabu, kisha akata tamaa, lakini tamaa yake katika kuwatofautisha, kuwachonganisha roho zao. Si ndio hali tunayo? Waislamu wanapigana ngumi mbele ya msikiti juu ya mfumo. Ni Waislamu wao kweli? Tena kipindi akiwapiti Sheikh yuko na lisasi anasema eti yeye haoni ubaya wao. Anasoma Qur'ani, anasoma Qur'ani. Unatoa darasa masala ya akida auelewi Sheikh, na lisansi uko nayo. Tanabaini kweli, zindukaneni. Yule akaja kuambia, ndio akatokea mtu mmoja anaitwa Abdullah ibn Saba Amyahudi. Ili kundi mwanzilizi wake ni Myahudi. Kundi la Kiislamu lianzishwa na Myahudi. Enyi Waislamu, Myahudi tujengee kundi. Sheikh aelewa, anajibu masuala kwa kuona dhahiri mambo yaliko wingi. Ya'lamuna dhahiran min al-ayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Wala taqif ma laysa laka bihi ilm. Qurani yatukataza surati Isra. Shekhe, usisimame kutoa fatwa yale una ujuzi nayo. Inna sama wal basara, tambua kwamba masikio yako na macho yako wa fuad na moyo wako, kullu ulaika kana anhu mas'ula, vyote vitaulizwa. Ni haramu. Nikuelezeni kwamba mmoja katika elimu ni mtu kueleza suala lenye ulijui, sema sijui. Yuko mtu mmoja aliniambia anatumia kama ni mitambo ya nini? Mitambo ya nini? Mmoja anambia mitambo che. Smart. Eti ni 666 filmason. Sijui hivyo vitu mimi. Nasema mashehe wa Tanzania toka katika kanda wanafanya zile hesabu. Mimi sina elimu na hivyo vitu, sijibu. Siniulizi mimi. 666 nasikiaga wale wahubiri ndio wanasema vitu vyao, wanachanganya na visikia kwenye kanda. Yakfi bil mar'i, inatosha mtu kuwa mwongo kueleza mtu sioni aya yenyewe wanatoa, sisikie hadithi ya mtume wanatoa. So kaniulize mimi smart 666 ni hesabu za filmason tutumie. Ana habari mimi la arif, sijui. Yule mwenye anajihubiri anatoa kanda, muulize.
Yeye ndo anajua. Na zile sinyali wanatuambia hii sinyali hivi ni hivi, hii sinyali hivi, hivyo. Ana habari uminu. Mimi niko mbali na hivi. Hata siku ile maswala mkiniuliza sijui na sintojibu. Ni aina ya ujuzi, kitu kenye hujui usijibu. Hii ni amana. Dini ni amana. Mbona wenyewe wakiwa wabishani? Wenyewe mbona wabishani? Sisi ndio tunaikaa sisi wenyewe wa Sunni tunabishana. Sisi kwetu itikadi ya Masunni, kumwambia mtu khilafu yako moyoni ni unafiki. Kwao wao ni moja katika nguzo zao. Tuqia, unajua maana ya tuqia? Unamweleza mtu hivi hivi, kumbe wewe uko hivi. Wao hiyo ni shuruti kubwa. Wameua mashekhe wengi sana wa Kisunni kule, wapi kule Iran. Wanaambia sisi ona dini ya kufa, tupigane na Manaswara, tupigane na Mayahudi, sisi tusigombane sisi wenyewe. Masuni anasema yeye ni ndugu zetu, ukilala wanakuchinja. Mimi zamani bado naanza dawa, walikuwa hawajawa na nguvu za hivi. Zamani naanza dawa, siku hizi wako na nguvu shekhe. Walikania kule kwa nani, kwa Ramji, walichimba shimo wakaweka mrago wakafunika, wakatoa tumiti kidogo kidogo juu, wananialika tukafanya mjadala, kumbe niingie mle wanuie mle, wakalipe pesa serikalini. Lakini umri wangu ulikuwa bado, wataka kuniua mapema tena, hawana nguvu wako nayo hivi sasa. Mlishaona katika zile kanda zao Muharram, mwezi wa Muharram wenyewe unakuja tarehe 10 wanafanyaga, mtu anapigwa, anajifunga, wanachana na visu. Huyu mtu anachana yeye mwenyewe, atashinda kuua wewe. Mashehe wengi wa Kisuni wamepotea kule, asema ni ndugu zetu, ukilala huu. Nitakupeni kisa cha yule Husaini ambaye wanamtukuza mwezi wa Muharram kule, wanasema Masuni ndio alimuua. Wao ndio alimuua. Hata Masuni kama ndio angemuua, Mtume alikataza kuchana mifuko. Amsome ile hadithi, kuomboleza kwa msiba, kuchana mifuko, kujiadhibu haramu katika Uislamu. Wanajipiga minyororo, mtu anajipiga. Sasa mtu anajiumiza yeye, atashindwa kuadhibu wewe, kukua wewe. Kuchukua beberu anamfinya misi ya uzazi beberu mpaka anakufa. Wanasema yale machungu yende kwa wale beberu, yasiende kwa Husain. Hasan na Husain mtu na ndugu yake. Unasikiaga Hasan wanamsema, kuna historia. Shekhe wa Kiislamu yale tu yenyewe anaona kwa televizio yanamtosha kuona hawa watu bila kupekua vitabu, lakini anawatetea. Jamaa zetu, ndugu zetu tulikuwa nao Maka na Madina, tulikuwa nao Maka. Kenda Maka kila wakati wa hija. Kuna watu wanaenda kila mara wakati wa hija, mwambieni wafanye utafiti wakati wameenda kufanya ziara Madina. Wakishafanya wao ile nani yao ziara, wao wanasimama pale hivyo. Mtume walimzika katikati, mkono wa kulia Abubakar, mkono wa kushoto Umar. Wanasimamaga hapa mbele ya Mtume, wanamwambia Mtume rehma, anaenda pembeni, anasema Abubakar laanatullahi alayhi, anaenda upande wa kushoto Umar laanatullahi alayhi. Qur'ani inasemaje? Someni katika surati Al-Hashr muone aya.
Walladhina ja'u min ba'dihim madha yaqulun? Madha yaqulun? Wanasema rabbana ighfir lana, Mola wetu ghufirie sisi, wa ikhwanuna alladhina sabaquna bil iman. Man hum? Ashabu Muhammadin. La yajuzu, la yajuzu, haramun sabu sahaba, ni haram kuwatukana masahaba. Aya zaidi ya 100 ndani ya Qur'ani zinasifu masahaba. Inna awla an-nas bi Ibrahim lalladhina tabauhu wa hadha an-nabi wa man walladhina amanu. Watu wenye haki zaidi kwa Mtume Ibrahim ni wale ambao walimfuata na huyu Mtume Muhammad pamoja na wale waliamini. Hum ashabu Muhammad radiyallahu anhum wa radu anhu. Siku moja wakamuuliza Umar tofauti za maswahaba. Umar akamwambia hiyo ni damu Mwenyezi Mungu alikinga nayo, siwezi kujirushia nayo. Majara baina sahaba fahuwa masqutu anhu. Hii ni qaida. Yaliyopitika baina ya maswahaba, tofauti zao binadamu zinanyamaziwa, zilitendeka, Mungu akawasamehe. Yuko mtu alikuwa anatoa siri ya mtume ya Fathu Makka, anataka kwenda kwa, ametuma, ameshaandika barua Muislamu, anampa mwanamke ende Maka aitie ndani ya nywele au ndani ya maziwa au ndani ya chupi, akawaambia kama mtume atakuja kuwapiga. Akaletewa mtume wahi, yule mtu angaliki njiani, kuna mtu anapeleka barua kule Maka kutoa siri. Mtume akamwambia mfateni wepesi huyo mwanamke. Maswahaba wakamfata Waislamu, wakamkuta njiani. Tazameni hao wasomi, ingekuwa mwe mngefaulu. Wanasema wewe mama uko na barua, yuko wapi? Yuko wapi? Anatia kitunga chini, yuko wapi? Uko na barua, yuko wapi? Tutakuvua nguo. Maswahaba wanaweza kumvua nguo mwanamke baki,